Tuongee ukweli tu. Mwanangu Harmonize uko vizuri. Yaani upo vizuri, si haba katika maumbile yako, uko vizuri. Mwenyezi Mungu akujalia. Utumie baba, maana yake umepewa, uringishie, waonyeshe kila mwanamke kama wewe unao. Acha ni siri yake yeye mwenyewe, atajua fananishe na nini kigongo cha chapati, mguu wa mtoto, ni yeye mwenyewe. Lakini ukikaa vibaya na kuweka. Harmonize baba, piga kazi. Wakijirahisisha baba, tembeza.
Fimbo.
Tena uwachape, sio awachape, awachape kwa sababu wanajiregeza. Yule Makonde hivyo, ana kiuno yule. Kiuno chake si haba.
Madude ya vile ni kama inchi ngapi?
Mimi siwezi kuyakadiria baba.
Mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea information zote ambazo zina trend na kumake headline. Hivi leo niko na anti wa taifa, tutajaribu kugusia gusia hiki ambacho kinaendelea mitandaoni. Anti, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi?
Naona umependeza kweli kweli, sijui na wewe umeingia kwenye mfungo.
Ya, kwa sisi watoto wa Kiislamu lazima tufunge bwana.
Okay, hongera sana.
Nashukuru.
Anti, kuna jambo kubwa sana ambalo hivi sasa linaendelea mitandaoni. Jambo lenyewe ni kuhusiana na sakata la Harmonize, Kajala pamoja na Paula, ambapo imeenda kuhusisha moja kwa moja timu nzima ya WCB. Hii kwa upande wako wewe sijui unaiona imekaaje?
Unajua ukishakuwa kwanza shangazi wa taifa, yani wewe ni baba wa taifa zima. Kwa hiyo mimi nazungumzia upande wa watoto wangu, sawa? Unajua kwa hili sakata linaloendelea sasa hivi, kwa chimbuko la hapo nyuma, unajua Harmonize kuanza kummendea mendea Paula halikuanza juzi wala jana, sijui tunaelewana? Lakini ile imeenda, Kajala kaja kaliingilia kati, hakutaka mwanae aingie katika lile sakata la kuenda kwa Harmonize. Kwa hiyo akaja akaingilia katikati. Kwa hiyo ikaja imeenda, mwisho wa siku sasa unavyoona, sijajua wamekuja kukosana nini na Kajala mpaka Harmonize akafikia hatua ile, yani sijajua. Si unanielewa?
Okay, jambo kubwa sana ambalo linakuwa ni kama pasua kichwa kwa watu wengi ni kuhusiana na video ambayo Harmonize alikuwa amempigia video call Paula. Kwa namna moja ama nyingine inaonyesha wazi alikuwa anamtaka Paula kimahusiano, ambapo alifikia hatua kwa maelezo amefikia hatua mpaka ya kuonyesha utupu wake. Sijui kama umebahatika kuziona video hizo.
Kuziona nimeziona, maana niwe tu mkweli, nimeziona, lakini labda niseme kwanza nimsifie mwanangu Harmonize, yuko vizuri.
Uzuri gani unaozungumzia?
Nimezungumza tu, yuko vizuri. Kwa hiyo wewe usitake kujua uzuri gani, yupo vizuri. Pia niseme yule hakujua kama mwenzake atakuwa anamrekodi, maana alimpigia video call, si unanielewa? Baada ya kumpigia video call yule sasa alichofanya akawa anaongea naye huku anamrekodi. Lakini Harmonize kumtaka Paulo haikuanza jana wala juzi kumtaka Paula, si unanielewa? Haikuanza jana wala juzi, lakini Kajala alikuja kuingilia katikati kama mzazi, hakutaka mwanae akazame katika lile sakata la mapenzi yeye na Harmonize. Lakini sasa wenyewe wanakuambia kipenda choroo hula nyama mbichi. Jamaa uvumilivu ulimshinda, kwa hiyo sasa hivi anataka kula chips mayai kuku, yani anataka kumla mtoto, anataka kumkashamra mama kabakia mtoto. Kwa hiyo ndo unavyoona kaamua kumtumia video ya tupu zake, kampigia simu, kamuonyesha jinsi alivyo maumbile yake. Lakini tuongee ukweli tu, mwanangu Harmonize uko vizuri. Yaani upo vizuri, si haba katika maumbile yako, uko vizuri. Mwenyezi Mungu akujalia. Utumie baba, maana yake umepewa, uringishie, waonyeshe kila mwanamke kama wewe unao. Acha utumie.
Okay, labda umezungumzia kama Harmonize yupo vizuri, amebarikiwa. Unaweza ukafananisha na kitu gani hasa? Tango fulani hivi, karoti au ndo bamia bamia fulani ambayo inakaribia kukomaa?
Ni siri yake yeye mwenyewe, atajua fananishe na nini kigongo cha chapati, mguu wa mtoto, ni yeye mwenyewe, lakini yuko vizuri.
Nimesikia unasema kigongo cha chapati.
Utakuwa sasa wewe ni mbea. Maana sikio unazidi kufukunywa fukunywa tu kila ninapoelekea unazidi kuelekea. Ila ndio hivyo, Harmonize upo vizuri mwanangu. Yaani kwa mimi baba yako kwa kweli mwanamke akisema hakuna nguvu za kiume nitajiona muongo. Mwanangu uko vizuri. Wasafishie kwa sababu wanajiregeza, wasafishie. Hawaonyeshi kama anao.
Okay, shangazi, tunajua busara nyingi tunazipata kutoka kwenu nyinyi, lakini kwa upande wako unaona ilikuwa ni sahihi kabisa swala la Harmonize kuwa kimahusiano na Kajala lakini pia kumtaka Paula, ilikuwa sahihi?
Unajua, ngoja nikwambie.
Unajua kila mtu anaenda na maadili aliyokulia kwao. Toka unajua shangazi yako hukuwahi kuniona na nguo ya ajabu. Si unanielewa? Kwa hiyo ni maadili. Si unanielewa? Kwa alichokifanya Harmonize, kwa mimi niseme amekosea. Tena amekosea sana. Siwezi kumlaumu Harmonize, nalaumu wanawake. Unajua leo mimi ninapokuwa navaa nguo ya utupu, ninapokupitia mbele yako, wewe ni mtoto wa kiume na nilijali, huwezi kuishi kukaa kutokunitamani hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo yule alikuwa anavaa nguo za kumtega Harmonize, au alikuwa anamaanisha nini? Tayari yule kashakuwa baba yake, ni ametoka na mama yake. Kwa nini anashindwa kujistiri mbele ya baba yake? Kwa hiyo kwamba anamuonyesha baba yake na mimi pia ninavyo. Kwa hiyo akaamua kujiongeza. Laiti angekuwa anajistiri mbele ya baba yake, yasingetokea hayo, au ndo huo superstar mwingi. Mimi nasema maadili ya Tanzania yamepungua. Watoto wa kike mnanitia aibu. Mimi hapa mnanitia aibu, shangazi yenu, baba yenu wa taifa, mnanitia aibu kutokana na mavazi yetu tunayovaa watoto wa kike. Kwa hiyo mimi sishangai mtoto wa kike akiwa anachezewa, mtoto wa kike akitupiwa utupu wake, sishangai, kwa sababu kama yeye mwenyewe ameshindwa kujistiri, nani akamstiri? Eti
Hakuna la zaidi, ni yeye itakiwa ajisitiri.
kumbe ni yeye mwenyewe atakiwa ajistiri, si sawa? Basi mimi simlaumu Harmonize kutembea, lakini makosa hana yule Paula, anayo mama yake mzazi. Si unanielewa?
Okay, baada ya sakata hili na kuonekana linazidi kupamba moto, tunaona Harmonize alitoa wimbo ambao moja kwa moja ilikuwa ni kama ujumbe kwa Kajala kwamba wamepitia katika mambo mengi mazuri na mabaya, hivyo kuna vitu inatakiwa waviache vipite, wasiwape faida watu wengine. Lakini kabla hata wimbo ule kufikisha siku moja, bado Rayvanny na yeye akatoa ni kama inaitwa diss track kwa msanii Harmonize. Lakini pia kabla ya Rayvanny wimbo wake na wenyewe hata haujaenda vizuri, tunaona Ibra naye ameachia ngoma yake. Sijui kama umepata nafasi ya kuzisikiliza hizo ngoma.
Unajua muda mwingi nakuwa niko kwenye mambo yangu, kwa hiyo kusikilizaga siwezi, lakini ninachokijua mimi, wenyewe anakuambia mapenzi ya kweli hayafi. Si unanielewa? Je, yule Paula baada ya kumrekodi Harmonize, si unanielewa? Alichokifanya moja kwa moja alimtumia Rayvanny kumuonyesha kwamba angalia anachokifanya huyu. Anachokifanya huyu ni nini? Hebu kiangalie. Si unanielewa? Ndo zikaanza ile, na hisi ndo zikaanza ile vuta nikuvute. Si unanielewa? Kwa hiyo ni kwanza niseme Paula amejielewa kwa haraka. Si unanielewa? Kwanza amemwepuka kwa haraka kwa kumuonyesha bwana hebu ona hichi kinachofanyika. Angekuwa mwanamke mwingine angefanya asili, ila yule kaonyesha bwana angalia. Kwa hiyo bado yule mtoto ana mapenzi ya dhati kwa Rayvanny. Si unanielewa? Kwa hiyo baada ya jamaa kuona vile, hata kama walikuwa unanishuku kwamba natoka na Harmonize, kwa tayari kwa video zile akishamuonyesha Rayvanny, Rayvanny atasema ujinga gani unaoendelea? Ni nini kinachofanyika? Ndio maana ikatoka vuta kati ya Konde Gang na Wasafi. Si unanielewa? Ila kwa mtu mwingine au kwa mwanamke mwingine kile kitendo kingetokea asingeweza kufanya kwa sababu ni msanii mkubwa. Kwa hiyo asingeweza kufanya, lakini mtoto hakujali, msanii mkubwa ni baba yake. Kwa hiyo akamwambia bwana mpenzi wangu ona. Kwa hiyo ile video nzima labda nikwambie Harmonize ipo WCB.
Okay, kinachoendelea mtandaoni ni kwamba wengi wamekuwa wakimtupia lawama Kajala kwamba malezi ambayo anamlea binti yake kwa namna moja ama nyingine si mazuri na anamuharibu binti yake, kwamba kumweka kwenye social network ni kitu ambacho anaharibu future ya mwanae. Tayari mpaka hivi sasa jina lake limekuwa kubwa mno, lakini si katika ukubwa wa uzuri. Wewe kwa upande wako unalionaje jambo hili?
Unajua, ngoja nikwambie, wanakuambia mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Si unanielewa? Hapo unamtuma mtoto akalete kitu fulani, kakosea, utamwambia mbwa wewe. Je, kesho akija kukutamkia mbwa utampiga? Basi ni hivyo hivyo, lawama zote zitamwendea Kajala kwa sababu yeye ndiye mama. Sawa? Yeye ndiye mama mlezi au mama mzazi wa yule mtoto. Tunafuata maadili mema kutoka kwa wazazi wetu. Sawa? Tunafuata maadili mema kutoka kwa wazazi wetu. Mimi hapa nilipo nikikwambia bwana yule ni mama, utanikatalia. Ni haki shangazi yule awe mama. Si unanielewa? Lakini unakuta mwingine mama yake akikuonyesha yule ni mama, mama amevaa mini skirt, mtoto amevaa mini skirt, utashangaa? Huwezi shangaa kwa sababu mama na mini skirt tu na mini skirt nini? Lakini sio hivyo, mama anayejielewa na anayejitambua ndiye mwalimu wa mtoto wake. Si unanielewa? Ndiye mwalimu, mama ndiye mwalimu wa kwanza kabla ya walimu wengine. Kama mama akashindwa kuwa mwalimu, unafikiri mtoto ataweza kuwa mwanafunzi?
Mama mini, mtoto mini, mama social media, mtoto social media. Wote wanakuwa ki social media. Kwa hiyo mimi sioni lawama kwa Harmonize, naona lawama kwa Kajala kutokana na malezi yake aliyomlea yule mtoto. Shoga, hili lako. Tena hili lako donda, uliuguze donda ndugu hili. Si unanielewa? Aliuguze. Anatutia aibu wanawake. Anatuzalilisha. Kila ukipita Kajala, kila ukipita Kajala, yeye ndo kawa kama sijui kitu gani. Shoga, unatutia aibu. Yaani nyie ndo mtakao kuja kufanya watoto wetu wa kike wengine wasiolewe kutokana na tabia.
Kuna mmoja amesema kwamba ukiunganisha nani ya Baba Levo ukaunganisha ya Rayvanny na ndio inaweza kawa eti mzigo mmoja wa Harmonize. Inaweza kawa
Unajua kila mtu ana kimo chake bwana. Asitake kutudanganya, itakuwa kama punda sasa hiyo. Asitake kutudanganya. Kwa hiyo kuunganisha Rayvanny sijui nini, unaweza ukawa nao huu na usiufanyie kazi yoyote.
ila la Harmonize lidude,
Wewe mbona nataka nikwambie siri za watoto wangu? Umeng'ang'ania nikwambie siri za wanangu.
lakini video si umeiona?
Video nimeona kama baba yake.
Vipi, yupo vizuri?
Mwanangu yuko vizuri.
Unawaambia nini watu ambao kidogo wanaweza kawa wana mashaka mashaka na Harmonize?
Wana mashaka nayo gani? Wamesikia kwamba yule nanilio. Mwanangu mimi yuko vizuri bwana, chapa ilale ile. Ukikaa vibaya na kuweka. Harmonize baba, piga kazi. Wakijirahisisha baba, tembeza.
Fimbo.
Tena uwachape, sio awachape, awachape kwa sababu wanajiregeza. Uwe mtoto wa kike leo mimi hapa na stili yangu nilivyostirika hivi, unatoka wapi kuja kuniambia mambo ya kishenzi?
Kwa Paula ni kama alijirahisi rahisi hivi.
Sio Paula tu, ikiwezekana tena mamake pia ni rahisi rahisi. Mastaa wote ni marahisi marahisi tu.
Okay, lakini pia walilipenda dude la Harmonize.
Ukiona mpaka baba mama twende mtoto twende, basi ujue kazi si haba. Yule Makonde hivyo ana kiuno yule. Kiuno chake si haba.
Madude ya vile ni kama inchi ngapi?
Mimi siwezi kuyakadiria baba.
Sasa si uliona?
Kuliona nimeliona lakini sijalipima kwa sababu mwanangu yule siwezi kwenda kumpima mimi.
Kwa macho tu nusulula.
Nusulula labda niseme.
Ndio maana ni kama Kajala na huzuni huzuni hivi kulikosa.
Alikuwa anafikishwa hapa. Atapata wapi tena? Ataupata wapi?